Lakini naomba nizungumze jambo jingine, kuporomoka kwa maadili nachanganya na unyanyasaji wa kijinsia. Mama zangu, naomba tuzungumze. Mimi mwanamke mwenzenu, hii ni ajenda yetu ambayo tunazunguka nchi nzima, tunaeleza wanawake wenzetu, tunaeleza pamoja na akina baba. Mniwie radhi nitakayokuwa nayazungumza hapa, kwa sababu tusiposema ukweli, tusipojiachia tukawaeleza ukweli, hakuna mtu mwingine atakayekuja kusema ukweli, hakuna mtu mwingine atakayetueleza ili tufike tukayaelewa tunayoyafanya. Tuko nje ya utaratibu wa mila na desturi pamoja na tabia zetu. Nadhani hata nyinyi wenyewe huwa mnasikia kwenye vyombo vya habari. Sasa hivi wamezuka wakina baba, baadhi yao wanakwenda kuwabaka watoto wadogo, wanakwenda kuwanajisi vijana wadogo. Kumbe kweli eh? Sijakosea. Nawaambia hawa walaaniwe. Haiwezekani mambo ya namna hii katika nchi yetu, haiwezekani. Yametoka wapi? Tuna laana gani? Tuna magonjwa gani sisi? Na ndio maana tunapewa na madawa na madawa, kama magonjwa tumeungua hatuponi, kwa sababu tayari tuna laana. Niwaombe ndugu zangu, watu wa namna hii tuwasake, tuwaanike. Kila mtu atakayemjua mtu wa namna hii aanikwe. Haiwezekani baba mtu mzima wewe ukatoke kwenda kumwingilia mtoto wa miaka 7, mtoto wa miezi 3, mnasikia kwenye vyombo vya habari. Mtoto wa miezi 3, we baba una hamu gani wewe? Haiwezekani, haiwezekani. Una hamu gani? Lazima tuelezane ukweli. Hata huyo mtoto wa miaka 7 una hamu gani? Umetoka kwa mkeo unaenda kumwingia mtoto wa miaka 7. Aibu gani hii? Hii ni laana, hii ni laana. Yote hayo ni ushirikina. Hakuna lolote. Anakwenda kwa mganga, mganga anamwambia wewe nenda kamtafute mtoto, angalia mtoto mdogo, ukimpata huyo wewe shughulika, mambo yako yatakunyookea. Bahati mbaya sana, wapo watu wanashughulika mpaka kwa watoto wao waliowazaa. Ni laana gani hii ndugu zangu? Ni laana gani ndugu zangu? Nyinyi, huo ushirikina hauwasaidii, kwa sababu hata ukifanya hivyo bado tunakuona uko vile vile, huna mabadiliko ya aina yoyote ile. Unafanikiwaje umefanya vitu vibaya namna hiyo? Naomba niwaambie mama zangu, mkiwaona watu wa namna hiyo, hata kama ni kaka yako, toa taarifa kwenye vyombo vya serikali. Tunapita kuwahabarisha wanawake wenzetu, mlijue jambo hili, msilifanyie mchezo, wala usiseme huyu ni kaka yangu, huyu ni babangu mdogo, huyu ni mjomba wangu, huyu sijui ni nani. Achana na hiyo biashara. Tukikugundua na wewe tunakuchukua tunakuweka ndani. Tunajuaje mna ushirika wa jambo hilo? Mama zangu, ni jambo la aibu. Hawa kina baba, sisi tumemweka mtoto tumboni miezi 9, miezi 9, halafu baba anakuja anamuingilia mtoto. Kweli watoto wa kiume wanaharibiwa, mnawaharibu kisaikolojia. Ni jambo la aibu. Tusaidiane kukemea. Vyombo vya dini sasa hivi wanasaidia kuzungumza haya mambo, makanisani wanazungumza. Tuombe waganga wa kienyeji, tafuteni njia nyingine ya kuambia watu wapate utajiri, waambieni wakafanye kazi, waambieni wakafanye kazi.